Sema hauna furaha.
Sasa fresh kabisa amani. Bwana furaha lazima. Sababu tunataka kumchinja mnyama.
Kagera imekufurahisha wapi leo?
Kabisa. Kagera amepiga mpira mzuri na nyenye mmekuwa mashuhuda, mmeona matokeo. Sababu AC unapocheza na Simba ni tofauti na unapocheza na timu zingine. Kwa Simba ni timu kubwa, ina professional players, lakini sisi kama viongozi na benchi la ufundi tumefanya kazi hiyo ambayo mmeiona. Na matokeo ni dakika 90, tumeweza kuibuka na alama 3. Ya tunasonga mbele ambao tunakwenda kucheza tena tarehe 30 katika kombe la FA.
Hili pia leo tulitegemee kuendelea kwa Kagera.
Ili pia ndio mwanzo. Tulianza na biashara, tumeonyesha shughuli lakini tukaambulia alama 1 na magoli 3. Tukaja Dodoma tukapiga. Tukatuma salamu kwa Simba lakini wakajifanya kiburi, wakapanda ndege wakaja. Kwa hiyo ndio shughuli wameiona hii.
Ondoka Kaitaba hapa mara ya mwisho kwa sababu ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Umerudi tena na kupokea kipigo. Kwako wewe umetafsiri vipi?
Tulizingatia sana afya kwa sababu katika michezo afya ni kitu cha msingi sana kuliko issue yoyote ile, lakini tuliwapa muda waende wakajipange. Tuliwapa muda waende wakajipange. Wakatarajia kwamba kiporo hichi kitakuwa na advantage kwao, lakini bahati mbaya kiporo kimechacha, naweza kusema hivyo.
Umemwona Chama?
Chama hata ingekuwa taasisi, hata ingekuwa taasisi, chama huyu, chama sio kitu. Chama sio kitu mbele ya Ali Nasoro Food. Unapoongelea chama ongelea Ali Nasoro Food, ongelea Kibirige. Umeelewa? Ya, kwa hiyo unapotaja mtu angalia mnapotaja mnakompare na nani? Sawa? Yes, iko hivyo.
Ubora gani umeona kwa Simba au udhaifu gani umeona kwa Simba kwa siku ya leo?
Simba ni sawa na sim tanki ambalo limeandikwa nje lita 10,000 au lita 100,000, ndani lina lita 50 au 30 za maji. Uhalisia mnavyoitamka Simba na jinsi mnavyoipamba pamba waandishi wa habari, na uhalisia wenyewe ndio huu mnavyoiona. Ndani ya mechi 3 Simba ameambulia alama 1 tu. Na Kagera Sugar ndani ya mechi 3 alama 7. Tumedorosha pointi 2 tu na biashara. Kwa nani mkubwa kati hapo? Kama sio nyinyi mnavyowakuza Simba.
Kagera Sugar mpo kwenye mbio pia za kwenye ligi kuu, mnakimbizana na vijiti na timu zingine. Unavyoona zile mbio za ubingwa sasa hivi, unaweza kutafsiri vipi kwamba
Au bingwa yoyote lazima ashinde. Bingwa yote lazima ashinde. Tunashinda sisi mechi zetu. Kwanza sasa hivi tunashinda mechi zetu. Kwa hiyo wenyewe ndio mtaamua bingwa ni nani, lakini sisi tunashinda. Tumeshinda Dodoma, tumeshinda dhidi ya Simba, na anayekuja yoyote hapa shughuli anaiona. Iwe nyumbani iwe ugenini, shughuli anaiona. Hii ndio Kagera Sugar ya baraza ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Yes.
mpira mwingi sana amesikiliza Diego
Jingi pia jingi na amesikiza sasa, huyo amemsikia amesikiza. Mechi yake ya kwanza kucheza ya dhidi ya Dodoma ameassist. Na ushindi tukapata. Mechi yake ya pili kafunga, ushindi tumepata. Na kadi nyekundu kapata. Kipi kingine ambacho Kiza anakihitaji hapo zaidi?
kama unamwacha wanakosa raha.
Wanaanza kutubeza kwamba au mmesajili mzee, hapana. Mpira wa Tanzania unaongozwa na wazee wenye experience kubwa, kwa sababu tunaona vijana wengi mpira unawashinda. Wanatolewa kwa mikopo. Leo hii unaweza kumsajili kijana, unaona kabisa mpira unamshinda, unamtoa kwa mkopo. Hata wachezaji wa Simba wenyewe ukiangalia safu yao yote wazee wale. Wote wazee. Kwa hiyo wamekutana na mzee mwenzao kawaonyesha ukongwe walionao. Ya, sio porojo tena. Huu ndio uhalisia.
Kiza kama kati wa ndimu
Kiza bana amechachuka. Akachachuka ndugu yangu. Au sio? Kachachuka, Kiza kachachuka.
ashikiki.
Sasa anapumzishwa tu kwa sababu ndio hivyo amechoka, anapumzishwa tu. Kacheza Dodoma, kacheza Simba, mechi hizo mbili zinakuja anapumzika. Ila bado moto uko pale pale.
Kwa hiyo mtegemee raha tu kwa Kiza.
Kiza acheze asicheze, shughuli iko pale pale. Ataendelea na mazoezi tu, wala haina shida. Hii kadi nyekundu kwetu sisi ni kama advantage kwake kwa sababu umri wake hawezi kuendeleza michezo mfululizo. Kwa hiyo wamempumzisha tu technically, lakini bado ataendelea kuwa katika plani za mwalimu.
Hebu tuma salamu kwa timu zingine.
Waendelee kujipanga. Kaitaba wanaoisikia sisi sasa hivi. Kagera Sugar hii ya baraza ndio tunaitaka sisi. Anakuja Coast hapa tarehe 5. Ajipange.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana kiongozi.